Ndio. Tayari mkuu.
Sawa. Katibu tawala wa mkoa, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu, katibu tawala wa wilaya na viongozi wengine wote mlioko hapa. Ni shukuru sana mamlaka ya bandari kwa ushirikiano mkubwa mlioonyesha na ofisi ya mkuu wa mkoa, na hasa baada ya matukio yaliyoripotiwa kwa wakati ule na mkuu wa wilaya ya Kigamboni, na hatimaye kamati ya ulinzi na usalama mliipa ushirikiano na tulianza kutoa maelekezo ya kukutana na wadau wa mafuta, na baada ya hapo ya hicho kikao ilinipelekea kuunda kamati ya uchunguzi iliyojaa wataalamu na vyombo vya ulinzi na usalama. Na katika mapendekezo ya kamati, mapendekezo makubwa ilikuwa la kwanza ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamebainika basi wafikishwe katika vyombo vya sheria, na shukuru kwamba jambo hilo limetekelezwa vizuri na kesi ziko mahakamani. Lakini la pili ilikuwa ni usalama wa bomba. Usalama wa bomba kwa maana tulipendekeza kutafutwe kifaa ambacho kitadetect wale wote waliojiunganishia kuchukua mafuta katika bomba. Lakini la pili ilikuwa kama chombo hakitowezekana basi bomba lifukuliwe, tulijue, tulione usalama wake, ili likifukiwa tuje na hivyo vifaa ambavyo vimependekezwa kuendelea kufanya surveillance ya bomba, kujua usalama wake muda wote. Niwapongeze bandari kwamba mapendekezo yote mmeyatekeleza vizuri na mmetoa ushirikiano. Cha kwanza, kifaa kilinunuliwa haraka na kilianza kufanya kazi, na tuliwatangazia wananchi na umma wa wananchi kwamba yeyote atakayejiunganishia mafuta kutoka bomba kubwa basi atabainika. Lakini hili lililofanywa sasa la kulifukua bomba, kuliangalia, na tumeona pale ambapo mwananchi yule alijiunganishia, ambayo ndio ilikuwa kesi yetu ya kwanza, tumeona sio kazi rahisi, ni kazi ambayo haiwezi kufanywa kwa siku moja mchana kweupe. Ni kazi inayofanywa kwa vifaa na ni inachukua muda, na wameweza kutempa hilo bomba kubwa. Na niseme tu kwamba upotevu wa mafuta maana yake ni kwamba serikali inapoteza mapato. Kama kulikusudiwa kuletwa lita 100,000 wakazipata watumiaji lita 80,000, maana yake katika 100,000 kutokana na mauzo ambayo yangeendelea kufanyika, watu wangelipa kodi, kwa hiyo serikali ingeendelea kupata mapato. Kwa hiyo huo ni upotevu wa mapato. Kwa hiyo hili ambalo limefanyika sasa ni jambo ambalo kiusalama ni jambo zuri sana, lakini pili, sasa malalamiko kwa wateja yatakuwa tumepata mwarobaini wake. Wateja wetu wakubwa wa mafuta wanaoagiza jumla watakuwa salama, lakini pia serikali itakuwa na uhakika wa mapato, kwa maana kinachoagizwa na kinachopokelewa kinakuwa ni hicho hicho. Sasa nitoe tu wito kwa wananchi wote. Hii sasa niliwahi kuwatangazia kwamba hatua tutakazozichukua juu ya bomba hili hazitomwacha mtu salama mwenye nia mbaya. Wote waliojiunganishia, nilisema wiki mbili zilizopita kwamba mwanze kujisalimisha kwamba bwana, mimi niliwahi kujiunganisha, lakini biashara hiyo nilishaiacha. Wewe utakuwa ni mtu muhimu sana, kwa sababu utakuwa unaelewa pia na wenzako na wenzako na wenzako mnakokutania ni wapi. Kwa hiyo mimi niseme bado natoa wito, zoezi hili halijakamilika. Kuna kilomita 6, kumepatikana kilomita 1.5. Kwa hiyo inawezekana huko mbeleni, yani wewe nenda kwa mkuu wa wilaya muone tu, mwambie mama, mimi nimekuja, utundu huo nilikuwa nafanya zamani, sasa hivi nimeacha na wenzangu wengine wapo.
Sisi kwa kweli ukijionyesha hivyo tunaweza kwa kweli tukakuona ni mtu muhimu na utupe tu ushirikiano. La pili ni kwamba maelekezo kwa mkuu wa wilaya, hili bomba linavyoendelea kufukuliwa, likishafukuliwa kabla halijarudishwa, waite wenye viti wote wa serikali ya mtaa katika bomba lote lililopita na wananchi wao, fanyeni mikutano ya hadhara, muwaeleze kwamba serikali imeamua kufanya hivyo, wasije wakafikiri tu labda tuko katika utaratibu wa kufanya marekebisho. Wajue mikutano kabisa, kuna mitaa mingapi, mkutano wa mtaa fulani, mmeona bomba limefukuliwa? Ndio. Sasa ndugu zangu, tukishafukia vipo vifaa vitakavyokuwa vinaonyesha bomba kama kuna mtu ameingia. Mitaa yote ambako bomba limepita, fanyeni mikutano. Wajue kwamba sasa serikali imeamua, lakini waelezwe usalama. Leo hii katika vitu hatari sana katika kuhujumu sehemu yoyote, kuhatarisha amani, ni mifumo hii ya mabomba ya mafuta. Na tujifunze kule Morogoro, kama lori moja liliweza kuondoa maisha ya ndugu zetu wengi, lori moja. Maana yake mtu atakaye kuja kufanya akatempa hili bomba likaja likalipuka, hatuna tena Kigamboni, hatuna tena Dar es Salaam hapa, karibia nusu. Ni jambo la hatari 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 sana. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na usalama mfanye kazi hiyo, kwamba bomba hili ni muhimu sana kwa usalama wa nchi yetu, kwa usalama wa wananchi wetu. Kwa hiyo sio kitu cha kuchezea. Mfano ni huo, lori moja la mafuta liliondosha ndugu zetu wengi. Kwa hiyo hapa ikitokea ni kama mmepigwa hivi kombora ili likalipuka lote, hatuna Kigamboni yote na Dar es Salaam hapo kivukoni yote karibia nusu haipo. Ni jambo la hatari sana, sio jambo la kuchezea. Kwa hiyo niwaombe tufanye mikutano, wananchi wenyewe wawe sehemu ya ulinzi, wananchi wenyewe watoe ushirikiano. Kwa hiyo naamini kabisa mkuu wa wilaya hilo utalifanya, tuwe na uelewa pamoja, lakini kikubwa usalama ndio jambo la msingi sana wa bomba letu, lakini usalama wa wananchi wetu na taifa letu na mji wetu kwa ujumla.